Kwa nini WhatsApp na Facebook zinadukuliwa haraka? Kwenye hili siwezi kusema 100% kwamba WhatsApp zinadukuliwa. Kudukuliwa kwa WhatsApp inasababishwa na sisi wenyewe tunaotumia WhatsApp. Kivipi? Kwanza tujue kuna WhatsApp nyingi, lakini hizi zimegawika rasmi na zisizo rasmi. Rasmi ni zipi? Rasmi ni zile ambazo WhatsApp ambazo zimethibitishwa usalama wake kwa 100%. Kwa mfano WhatsApp Messenger, WhatsApp Business na ile WhatsApp Web. Hizi ni WhatsApp ambazo ziko chini ya kampuni ya Meta na zimethibitishwa na zina usalama wa 100%. Maana yake ni nini? Ikitokea dharura kwenye WhatsApp hizi, ukidukuliwa au ukifanya kitu gani, unaweza ukapeleka malalamiko na yakafanyiwa kazi. Sasa nazunguka sasa kwenye WhatsApp nyingine hizi ambazo zinadukuliwa rahisi na kesi zake zinakuwa ni nyingi, ni kuanzia WhatsApp GB na yote yalobakia hayo, ma WhatsApp yote yalobakia. Kwa nini? Kwanza tuanze na hii WhatsApp GB. WhatsApp GB ni WhatsApp ambayo ilitengenezwa tu na mtu au watu walikaa wakajisikia kutengeneza wakatengeneza, na hii ilitengenezwa 2014. Kuna jamaa anaitwa Hawk. Huyu jamaa ndiyo mwanzilishi wa hiyo WhatsApp GB. 2019 hii WhatsApp GB ikakomewa, lakini utaiona bado mbona ipo mpaka leo, ni kwa sababu bado kopi zake zinaendelea na wao wenye wao hao watu wanaipeleka kwenye masoko, kwa sababu ni rahisi kudukua mambo yao. Kuna mmoja ukimwambia unadukuliwa atakwambia ah, nadukuliwa nini? Kwani mimi nina kitu gani? Mimi nina biashara gani? Do, usiseme hivyo. Hiyo picha yako unaoiweka kwenye WhatsApp inaweza ikadukuliwa na ikatumiwa vibaya ukajuta. Kudukuliwa si jambo la kuchukulia rahisi kabisa. Pamoja na kwamba WhatsApp GB ina marembo mengi, ina mathimsi, unaweza kukomea mtu asijue last seen, umeingia saa ngapi, usionekane uko online, mambo ni mengi, lakini hatari ni kubwa sana. Kama nilivyokuambia kwamba hii imetengenezwa na watu fulani tu waliokuwa si rasmi na haiko rasmi. Maanake hao watu wakiamua kukudukua wewe au kuchukua taarifa zako wanaweza wakachukua. Na ndio maana muda mwingine WhatsApp GB haikai wiki, unaambiwa update, haikai wiki, matangazo hivi. Ni WhatsApp ambayo haiko rasmi, ni rahisi kudukuliwa picha zako na hao walioitengeneza. Jengine, hata hao walioitengeneza wao, kwa sababu hii WhatsApp sio rasmi, haina mambo mengi, anaweza kutoka mtu mwingine wasiokuwa wao wakaingia katikati na wao kwenye hiyo WhatsApp GB. Hasara nyingine, hii haina end to end encryption, haina usalama wa mazungumzo katikati, anaweza kuingilia mtu akatoa kila kitu chako ukashangaa. Na hii WhatsApp GB hata kama umeweka passcode gani kwenye WhatsApp GB ni rahisi kuichezesha. Ukiguess tu, ukijaribu mara ya kwanza, mara ya pili inakujibu, unapenya. Unapotumia WhatsApp GB, wale WhatsApp wenye wao wakigundua kwamba unatumia WhatsApp GB wanaweza kukomelea akaunti yako. Ukikomelea akaunti yako, akaunti yako inafutwa moja kwa moja WhatsApp yako. Unaweza kusema jamani, nimedukuliwa, kumbe hukudukuliwa, ni kitendo cha kutumia WhatsApp GB, wanakufuta moja kwa moja. Lakini kwenye WhatsApp ya kawaida sasa, mbona inatokea? Ni kweli inatokea, inadukuliwa. Kuna mambo kadhaa yanayosababisha WhatsApp yako kudukuliwa. Jambo la kwanza, kuna kitu kinaitwa step 2. Step 2 ni setting ya WhatsApp ambayo inamzuia mtu, yani akifungua WhatsApp lazima aweke security nyingine. Tutakwenda kuangalia step 2 unaweka vipi. Hii step 2 ni kuweka password au kuweka security nyingine ambayo mtu hata kama akijaribu kureset account yako hawezi kuingia WhatsApp. Unakwenda zako kwenye WhatsApp kama ilivyo WhatsApp yako. Baada ya kuingia WhatsApp unakuja setting. Baada ya setting unaingia account, two steps verification, unaingia hapo, utaambiwa uweke password, utaweka password yako. Baada ya hapo itakuwa nimesha confirm, itakuwa nimeshaweka step 2. Kazi yangu mimi ni kukufunulia mambo ambayo hujawahi kufikiria kwenye akili yako, lakini lengo kubwa ni kukuweka salama ili utumie simu yako kwa salama. Hii ni Alzenjbary Technology. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe, na kama we una swali lolote tafadhali uliza sehemu ya comment, tutakuja kulijibu. Bye bye.